Jalie uweza, jalie mamlaka ya kufanya kazi sasa. Utukufu ni wako, heshima ni zako, na matendo makuu yanatoka kwako. Nyosha mkono wako sasa kufanya maajabu kanisani leo, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Fanya. Uko vizuri. Lakini Jumanne tutakuwa na ibada kama kawaida hapa saa 10. Amen. Ibada ya maana kabisa ya uchumi. Alafu kwenye zile siku mbili nilizozitangaza kwa maana ya Alhamisi na Ijumaa, tutakuwa hapa na ibada ya siku mbili, Alhamisi na siku ile ya Ijumaa Kuu. Kumbuka hii wiki tunaelekea Pasaka, si ndio? Jumapili ni siku ya Pasaka. Sijui mnakumbuka au mshasahau? Jumapili ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya siku mbili. Sijui niite semina, sijui niite kongamano, lakini tutakuwa na operation ya kurudisha yaliyoliwa. Kama walikula watatapika na vitaungana kabisa, vitarudi vikiwa vipya. Amen. Operation ya nini? Kurudisha yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na palale, miaka iliyoliwa kwenye hizo siku mbili. Siku ngapi? Wewe ndio unajua vingapi vimeliwa, si ndio? Siku hizo mbili. Siku hizo mbili. Mambo mazuri huwa yanaandaliwa rohoni. Mwilini ni hitimisho. Ni nini? Ukitaka uandae mambo mwilini, ndo ukitoka huko uje rohoni utakuwa umechelewa. Unaanza rohoni, unamalizia wapi? Amen. Utakuwa pamoja nami kwenye hizo siku mbili? Utakuwa pamoja nami? Yes. Sintie moyo, moyo ninao. Amen. Utakuwepo? Kwenye hizo siku utakuwepo? Kumtii Yesu.
Yesu.
Sema kumtii Yesu.
Kumtii Yesu.
Rudia tena.
Kumtii Yesu.
Rudia tena.
Kumtii Yesu.
Nina wageni hapa. Namuona ndugu yetu Johnson hapa, atatusalimia mwishoni, atatusalimia. Amen. Nisikilize kwanza kwa dakika hizi chache. Kumtii Yesu.
Yesu.
Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22. Mathayo sura ya 14 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, kama umefika Mathayo, kama jirani yako hajafika Mathayo, kwa kitabu cha Hesabu msaidie. Mathayo sura ya 14 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Na kile chombo Kimekwisha kufika katikati ya bahari. Sema na kile chombo. Sema kama mtu mwenye uhai. Sema na kile chombo kilikuwa kimekwisha kufika katikati ya bahari.
Kilikuwa kimekwisha kufika katikati ya bahari.
Kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Yes. Yes. Yes.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi,
Yes.
msiogope.
Oh yes.
Kwa hiyo yani kujipa moyo ni kujipa wewe mwenyewe, sio kupewa na mtu.
Yes. Oh yes.
Amen. Ile neno jipe moyo au jipeni moyo, maana yake ule ule wa kwako, sio kupewa na mtu.
Moyo.
Amen. Kwani hapa amesema mpeani nyinyi wenyewe?
Yes. Hapana.
Kila mtu ajipe
Mwenyewe.
Jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Yes.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Yes.
Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Amen.
Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Mungu libariki neno hili, ulitumie kuponya, kuokoa na kubariki.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya. Hizi ni habari njema za Yesu. Yesu Kristo katika huduma yake hapa alikuwa amemaliza kuwalisha makutano na akawalazimisha wanafunzi wake, akawaambia pandeni chombo muende ng'ambo.
Yes.
Sema akawalazimisha.
Akawalazimisha.
Kuna mambo huwezi kuyafanya ni mpaka ulazimishwe na Yesu.
Yes. Oh yes. Amen.
Sasa kwenye kulazimishwa inahitajika kitu kinaitwa utii.
Yes.
Mwambie nako kumtii Yesu.
Kumtii Yesu.
Mwambie umtii Yesu.
Yesu.
Akawalazimisha. Alipowalazimisha akawaambia pandeni chombo mvuke mpaka ng'ambo. Hapa nawaambia mnitangulie, manake na mimi niko pamoja na ninyi. Muende mbele yangu. Yaani mtangulie mbele yangu, manake mimi niko nyuma. Sasa amesema kwamba wakatangulia mbele yake. Manake alikuwa wapi? Nyuma yao. Si ndio? Alafu walipotangulia yeye akaenda mlimani kuomba. Kaomba, akaomba, akaomba, akaomba. Akakiona kile chombo
Yes.
kinataabika baharini.
Yes. Yes.
Kinataabishwa na upepo.
Yes.
Kinataabishwa na nini?
Na upepo.
Ha. Kwa hiyo akina Petro, wale mitume wote, wale wanafunzi wote aliokuwa anaambatana nao, wao walikuwa ndani ya chombo kinachotaabishwa, ila wao walikuwa hawataabishwi. Ule upepo ulikuwa unataabisha chombo, sio Petro.
Ngumu sana hii. Nani ananielewa? Nirudie usome andiko uone. Kwa sababu baadaye Petro alitoka kwenye kile chombo kinachotaabishwa akamfuata Yesu.
Yes. Yes.
Kilichomtoa Petro kwenye chombo sio kwamba alikuwa na hamu sana ya kumuona Yesu. Chombo kilikuwa hakikaliki.
Yes. Yes. Yes.
Petro anasema kama ni wewe,
Yes.
niamuru nije kwako.
Yes.
Sikia, Petro na wenzake wako kwenye chombo, wameambiwa vukeni, wakasema hapana mzee, tumechoka. Nasema hivi, ingia kwenye chombo, vuka. Wakatoa sababu nyingi nyingi nyingi, mpaka ikafika wakati wakajua huyu mzee anatulazimisha.
Yes.
Ndio maana ikaandikwa hivi, akawalazimisha.
Yes.
Neno kulazimishwa manake walikuwa hawataki.
Yes.
Sijui unaelewa?
Ni kweli.
Kuna mambo ili ufikie viwango, kuna mambo ili uyafikie, kuna maisha ili uyafikie, ni mpaka ukubali kulazimishwa.
Yes. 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 Oh yes.
Hii ngumu, watu wengi hawataki.
Kabisa.
Ni mpaka ukubali kulazimishwa.
Kulazimishwa.
Kulazimishwa. Hata maendeleo ya nyumbani kwako ni mpaka ukubali kulazimishwa, ama wewe mwenyewe kujilazimisha.
Kabisa. Yes. Kujilazimisha.
Kujilazimisha. Wengine wanaogopa kujilazimisha. Usipojilazimisha, kwa sababu kujilazimisha maana yake ni kujizuia kwa mambo fulani fulani ambayo pengine kwa namna moja au nyingine unaona ni kama yanasumbua mwili, kama umechoka. Yesu anaweza kukuambia ingia kwenye maombi siku 3. Ana mpango kufanyia jambo lakini usikipate kirahisi rahisi.
Yes.
Uingie kufunga na
Omba.
Unajaribu kujitetea, jamani, kweli yani wiki kweli nifunge kabisa. Hamna kabisa, hamna. Sasa naingiaje kwenye haya maombi na kuna harusi ya shoga yangu? Sasa siku hiyo itakuwaje sasa? Yale madikodiko ya harusini. Funga. Na unasema hakuna, sifungi. Funga. Anakubana mpaka mpaka unaingia. Yeye anakuwa anajua unatakiwa upate nini.
Yes.
Yeye anakuwa anafahamu. Kwa hawa akawalazimisha. Angalia, akawalazimisha. Wakapanda chomboni, wakaanza safari.
Yes.
Chombo kikakutana na dhoruba kali katikati ya bahari.
Yes.
Halafu yeye yuko mlimani, yeye yani anaomba, halafu katika roho anawaangalia.
Yes.
Anawaangalia wanaendeleaje. Kwanza ni usiku. Hivi wewe ukiwa mlimani unaweza ukapaona baharini
Haiwezekani.
usiku?
Hapana.
Kwanza lile giza tu linavyokuwa. Kwani kipindi hapa kuwepo na umeme wala nini? Hata taa za wavuvi. Sasa taa za wavuvi kweli zinaweza zikakufanya ukione chombo kinachotaabika. Manake Yesu aliwaona katika roho. Aliuona ule upepo jinsi unavyosumbua chombo. Atukuzwe Mungu wa mbinguni.
Yes.
Wakati huo amewalazimisha, walikuwa wao wenyewe.
Yes.
Yesu akasema hawa watu wanaweza wakaangamia. Cha kufanya nianze kwenda. Akaanza kuja kutoka mlimani, anatembea kwa miguu. Sijui hatua zake zilikuwa ni za hatua gani. Amemaliza mlima kwa kuteremka, akaingia nchi tambarare, akaingia kwenye maji, akaanza kukanyaga maji mpaka akakifikia chombo. Anasema Bwana, kama kweli alivyoona mtu anatembea juu ya maji, akasema ni kivuli.
Yes.
Wewe, kivuli gani cha hivi? Kivuli huwa kinatembea kama hakuna mwenye nacho.
Mm.
Si unaelewa?
Yes.
Kuna kivuli kinatembea bila mwenye nacho. Kila kivuli kina mwenye nacho. Ukiona photocopy imetupwa mahali, ujue kuna original iliyozalisha hiyo. Unaelewa? Ukiona karatasi iliyotolewa photocopy stationery imedondoka, ujue original.
Ndio maana watu wanachunga original kuliko copy.
Yes.
Ndio maana original ndio inayohifadhiwa vizuri, inatunzwa, inafichwa maeneo nyeti, ili adui au mwewe asije akapita nayo. Amen. Kwa Yesu akawa anatembea juu ya maji, tembea anatembea, anatembea anatembea, akawafikia, sema ni kivuli, sema hapana, ni mimi. Petro akasema kama ni wewe niamuru nije. Akamwambia njoo. Akaanza kukanyaga yale mawimbi, kanyaga mawimbi. Baada ya muda likaja wimbi kubwa zaidi ya yale ya mengine, akaona shaka, akaanza.
Yes. Kuzama.
Alisahau kwamba yule kwanza kitendo cha kuweza kusimama juu ya maji, yaani hiyo ni muujiza tosha.
Kabisa.
Kwa hata likija wimbi, unajua sasa likija wimbi mimi nitakanyaga juu yake.
Yes. Amen.
Hivi wewe unaweza kusimama juu ya maji kama si Mungu amekusimamisha?
Hapana. Kabisa.
Amen.
Amen.
Yesu alikuwa ameyakanyaga yale maji.
Yes.
Kwa uwezekano wa Petro kuyakanyaga maji ilikuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu aliye naye ameyakanyaga maji.
Kabisa. Yes.
Yesu akiyakanyaga maji, akikwambia na wewe kanyaga, wewe kanyaga, nenda. Yesu akitangulia eneo lolote lenye changamoto, akiwepo kwenye eneo lolote lenye changamoto, akikwambia njoo, wewe nenda, kwa sababu maeneo yenye changamoto wewe na mambo mazuri baadaye.
Yes. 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 Yes.
Sijui unaelewa hilo? Maeneo mengi yenye changamoto huwa yana mambo mema ya baadaye, ila wengi huwa wanaogopa ile changamoto,
Yes. Changamoto.
wanaogopa changamoto, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kudharauliwa, wanaogopa kusemewa maneno mabaya.
Yes. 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 Yes.
Kwa anaamua kuiahirisha ile changamoto, asijue kama angekubali kudharauliwa kwa muda mchache angepata heshima idumuyo.
Yes.
Hamna heshima bila dharau. Kinachotangulia ni dharau, ndio heshima inafanyaje?
Kabisa. Nakuja.
Ili Yesu atukuzwe, ili mlazimu kutemewa mate,
Kabisa.
ili mlazimu kudharauliwa, ili mlazimu kupigwa mijeredi.
Yes. Yes.
Na yeye alitulia kama kondoo apelekwaye machinjioni,
Yes.
ili apate utukufu wa milele ambao atakuwa nao milele na milele.
Yes.
Sasa sisi kisha hisi kwamba watu wananisema vibaya, unajaribu kutafuta suluhu ili waache kusema vibaya. Wewe waache tu waendelee. Wewe kuna shida gani? Hata wao wanaokusema vibaya bado na wao wanasema vibaya.
Kweli.
Kwa sababu apandacho mtu ndicho anachokivuna. Unajaribu kufanya suluhu wakati utaenda kusuluhishana mpaka na wachawi ili wakuelewe. Jamani, mimi sio wa hivyo, jamani, mimi sio wa hivyo, mimi sio wa hivyo, mimi sio wa hivyo. Mwisho wanaanza kusema siku hizi anajipendekeza hivi, lakini sisi tunamjua huyu si. Siwalazimisha watu wakuelewe sasa hivi. Amen.
Yes.
Mimi nilikuwa nawaambia hapa kati napigwa vita sana, yaani kila sehemu nasemwa vibaya na watu wa shetani wanaomilikiwa na shetani ndio walikuwa wananipinga.
Lazimishe watu.
Wenye roho wa Mungu hawakunipinga, wenye shetani ndio walionipinga. Amen.
Amen.
Sasa ningetumia kanuni ipi? Kwa sababu hao wanaotumika na shetani wana watu wanaowasikiliza. Sawa? Ningetumia mbinu ipi ili wanielewe? Mimi nilisema mimi nitadhihirisha kazi za Mungu aliyenituma.
Yes.
Amen.
Amen.
Nitahakikisha kila mwenye jambo lake anapata majibu.
Yes. Amen.
Na wa upande wa shetani na wao wataendelea kusema wale wanaoona kwamba ni sahihi Kwao.
Yes.
Lakini mwisho itajulikana nani alikuwa na Mungu, nani hakuwa na Mungu.
Yes.
Amen.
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 Wewe jilazimishe, mtii Yesu hata kama unahisi mazingira yana utata. Wewe mfuate Yesu, kwa maana Yesu, sikiliza Yesu, tembea na Yesu, hakikisha Yesu yuko mbele yako.
Yes.
Utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama mawimbi yako mbele yako, yeye atayaondoa.
Yes. Yes.
Aliyaona mawimbi yale yakiwasumbua, aliyaona sumbua na sumbua na sumbua na sumbua, lakini mwisho alichokuwa amekilenga alifanikiwa. Ngoja nikuonyeshe Yesu alichokuwa anakilenga. Kwanza ni kuwafundisha imani wanafunzi wake kwamba kila jambo kwa Mungu linawezekana, hata la kutembea juu ya maji linawezekana. Inawezekana.
Yes.
Amen.
Amen. Wezekana.
Inawezekana.
Yes.
Hata la kutembea juu ya maji inawezekana.
Yes. Yes.
Lakini pia kule mbele kule walikuwepo watu wengi waliohitaji kuponywa na kufunguliwa na Yesu. Kwa Yesu aliwalazimisha ili waende. Kulikuwa na watu kule ng'ambo ya bahari wanaomhitaji Yesu.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema walipovuka ng'ambo. Sikiliza, Yesu alipoingia ndani ya chombo, upepo ukakoma.
Yes. Yes.
Mwambie jirani yako, ruhusu Yesu aingie kwenye chombo chako
Ruhusu Yesu aingie kwenye chombo chako ili dhuruba ikome.
ili dhoruba ikome.
Amen.
Mwambie tena, mruhusu Yesu aingie kwenye familia yako
Mruhusu Yesu aingie kwenye familia yako ili dhuruba ikome.
ili dhoruba likome. Mruhusu Yesu aingie kwenye uchumi wako
Ruhusu Yesu aingie kwenye uchumi wako ili dhuruba ikome.
ili dhoruba likome.
Amen.
Ukiwa peke yako ndani ya chombo bila Yesu,
Yes.
sikiliza, ukiwa na Yesu ndani yako, kitakachosumbuliwa, unisikie, ni chombo, ila wewe hautasumbuliwa.
Yes. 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 Amen.
Lugha ngumu sana. Kile chombo, ule upepo, ule upepo, nani anasikiliza?
Yes. Yes. Yes.
Silale sasa. Haleluya.
Amen.
Kilichosumbuliwa ni waliokuwa kwenye chombo au ni chombo kilichosumbuliwa?
Chombo kilichosumbuliwa.
Kwa waliokuwa ndani ya chombo hawakusumbuliwa, ila kilichosumbuliwa ni nini?
Chombo.
Aha. Sasa Yesu alipoingia ndani ya chombo, chombo kiliendelea kusumbuliwa?
Yes. Hapana.
Wale wanafunzi walikuwa na Yesu kwenye maisha yao.
Amen.
Unanisikia?
Yes.
Mioyo yao ilimwamini Yesu.
Yes.
Ilifanyaje?
Ilimwamini Yesu.
Ilimwamini Yesu.
Ndio.
Ndio maana ule upepo haukuwasumbua wao.
Yes.
Ulisumbua nini? Chombo.
Chombo.
Yesu alipoingia ndani ya chombo, usumbufu kwenye chombo ukafanyaje?
Yes. Ukakoma.
Nitumie Kiswahili gani? Mko mnanielewa?
Yes.
Kile chombo
Yes.
ndicho kilichosumbuliwa.
Yes.
Ndio maana kama ule usumbufu ungekuwa umewalenga wanafunzi wa Yesu,
Ungekata moto
kingepinduliwa wakafa.
kabisa.
Umeelewa?
Yes.
Kingepinduliwa wakafanyaje?
Wakafa.
Lakini kwa sababu aliyekuwa anataabishwa ni chombo, aliyebeba nini?
Yes.
Wanafunzi wenye Yesu.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wamebebwa kwenye nini?
Yes.
Kwenye chombo. Sasa upepo unataabisha nini? Chombo, sio wenye Yesu maishani mwao.
Amen.
Kiswahili labda ni kigumu. Nani ananielewa hapa?
Mimi hapa.
Kwa kilichokuwa kinasumbuliwa ni nini? Ila waliokuwa ndani ya chombo,
Hawakusumbuliwa.
ila wao ndo walidhani wanasumbuliwa.
Yes.
Ndio maana Petro yeye alikuwa radhi kutoka kwenye chombo aende kaliko Yesu.
Yes.
Akasema, Bwana, kama ni wewe,
Kuja.
kama ni wewe niamuru nije. Akamwambiwa njoo.
Yes.
Alichokuwa anakimbia ni usumbufu kwenye nini?
Kwenye chombo.
Nani ananielewa? Lugha ngumu.
Hapana.
Akatoka. Wimbi likaja kubwa, lakini lenye kusumbua nini?
Chombo.
Hofu ikaingia. Akasema, Bwana niokoe. Yesu akamshika mkono, wakaanza kutembea pamoja,
Yes. Yes.
wakaingia kwenye chombo.
Yes.
Yesu alipoingia kwenye chombo, Yesu alipoingia kwenye chombo, Yesu alipoingia kwenye biashara, Yesu alipoingia kwenye familia, Yesu alipoingia kwenye ndoa, Yesu alipoingia kwenye mashamba, Yesu alipoingia kwenye mifugo, dhoruba ikafanyaje?
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ikakoma. Amen.
Nani ananielewa?
Mimi hapa.
Leo Yesu aingie kwenye chombo chako, aingie kwenye huduma yako, aingie kwenye uchumi wako, aingie kwenye mipango yako, aingie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea. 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 Amen.
Kila eneo linapaswa kuwa na Yesu
Amen.
linalokuhusu.
Yes.
Mungu anaamini kwamba Yesu akishaingia ndani yako yameisha, hayajaisha bado. Anatakiwa aingie na dukani, aingie na pale unapofanyia biashara sokoni, kwa sababu asipoingia upepo ukija utatikisa pale.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Umeelewa? Ila wewe hautatikisika, ila kama vitatikiswa unavyovimiliki, maana yake na umetikiswa.
Yes. Yes. Ni kweli. Amen.
Upande huu, unanielewa? Unanielewa?
Yes.
Kwa hoja msingi ni Yesu kufanyaje? Kuingia wapi?
Kwenye chombo.
Moyoni yumo au na moyoni hajaingia?
Yes. Yumo.
Kama hajaingia na moyoni, sasa shughuli ni nzito. Inabidi uokoke sasa. Kama hajaingia moyoni, umpokee aingie, uokoke kabisa, uyaweke maisha yako kwake.
Yes.
Amen.
Amen.
Halafu aende hatua ya pili ya kuingia kwenye nini?
Kwenye chombo.
Kwenye nini?
Kwenye chombo.
Wanafunzi walikuwa na Yesu ndani yao, walikuwa wamemwamini, wameshiba neno lake, wamesikiza mafundisho yake, wameona maajabu yake.
Yes. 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 Yes.
Lakini akawalazimisha, nendeni kwenye kile chombo. Kwanza walikuwa wamekataa.
Yes.
Wamekataa, mmekataa, subirini sasa. Sasa kama mmekataa, unajua kukataa na yenyewe ina madhara yake.
Kabisa.
Usi unakataa, sawa?
Yes.
Nenda, siendi. Nenda, siendi. Nenda, siendi. Yesu anakuagiza fanya hivi, hutaki. Fanya hivi, hutaki. Fanya hivi, hutaki. Baadaye unasema nimekubali. We! Anza sasa uone shughuli yake. Si ulikuwa umekataa, unafikiri kumkatalia Yesu, sawa? Sio ufahari.
Yes.
Sio
Ufahari.
haya naye sasa mimi najua. Mimi nilikataa kuhubiri miaka 7. Najua niliyoyapitia.
Yes.
Na hata nilipokubali hayakuisha.
Kabisa.
Hata kama umekubali. Hata kama umekubali, ile gharama ya kukataa miaka 7 lazima ulipie.
Kabisa.
Hiyo nazungumzia mimi. Mimi nilikataa kuhubiri mfululizo miaka 7.
Yes.
1 2 miaka 7. Kosa kosa kufa. Mwana nakuua leo, sema Mungu nihurumie, nimekubali, nimekubali. Nakubali, kubali. Napiga ile gharama ya huduma ilivyo ngumu na inavyosumbua na masumbufu, mara simu ya mshirika, mara anaumwa, mara kazi hapana Mungu. Kwani usiinue mwingine tu? Kumbe hujaelewa. Fimbo. Kwa miaka 7 ya moto unahisi kama dunia imebeba kichwani.
Kabisa.
Mnanisikia?
Yes.
Mnanisikia?
Yes.
Hata nilipokubali sasa nikasema Mungu, nikiwa na akili timamu nimekubali kuhubiri, nimekubali, hakika sitafanya udanganyifu tena wa kukubali na kukataa. Nimekubali moja kwa moja, sawa.
Na ili nikuonyeshe nimekubali, mwaka huu naanza kuhubiri mikutano ya nje. Mwaka huu kweli nikaanza. Nilipiga injili mikutano ya nje. Mpaka na Kabanga nilifika.
Yes.
Unanisikia?
Yes.
Shinyanga nilihubiri sehemu nyingi huo mwaka. Lakini kwa Yesu yalikuwa hayajaisha.
Mm.
Usijiwekee tabia ya kukataa maelekezo ya Mungu. Sawa?
Yes.
Sawa?
Yes.
Kilichotokea sasa. Wakasema, umekataa, hamna shida. Swagwa na swagwa mpaka unanyoka mwenyewe. Sasa siku zimeendelea, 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 maisha yanaendelea kama kawaida, kama unavyojua. Yesu naye akasema, subiri nikuonyeshe kwamba mimi ni niko ambaye niko, sina mzaha.
Yes.
Nyoshwa kabisa, nyoshwa. Yesu yumo ndani, ila kila chombo ninachopanda hayumo. We. Yesu alikuwemo ndani, ila kila chombo ninachokipanda yeye hayumo.
Hayumo. Amen.
Hicho ndio kilichonitesa mimi. Akiongea namsikia kwa sababu si yumo, ila kila chombo ninachokipanda yeye hayumo.
Yes. Yes. Wapo.
Kuna kitu nakipata kweli?
Yes.
Kwa hiyo usijisikie la kulazimishwa lazimishwa,
Yes.
kwamba mpaka ubembelezwe ubembelezwe, unajua mtumishi, unajua jitie nguvu tu Bwana. Mungu anasema yani mpaka tukushawishi tukubembeleze, huna akili timamu. Kwani hujaelewa? Kwani hujaelewa? Si umeelewa? Kwa unakataa unacho, na mtu akatae asichokielewa. Labda yule anayekataa kichovuchovu kwamba twende huku, twende sokoni, siendi. Mimi nimechoka bwana. Labda yule anayekataa kichovu, lakini yule anayekataa huwa akielewa kwa nini nakataa. Mungu huwa anadili naye. Najua haijawafurahisha, lakini hiyo ndio yenyewe sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani ananielewa?
Mimi hapo.
Yesu anasema hivi, vuke paka ng'ambo.
Yes. Yes.
Wao wanasema tumechoka. Nasema hivi, vuka mpaka ng'ambo. Nenda we chombo uvuke, tumechoka. Mwalimu, unajua tumeshinda pamoja na wewe hapa. Maneno mengi. Akasema nimesema hivi, mimi naenda mlimani kuomba. Kwa sababu angepanda nao, kuna wakati alipanda nao akalala. Akafanyaje? Walipiga yowe wenyewe. Bwana, uone vibaya sisi tunaangamia na uko hapa. Sema, sasa mtaangamiaje wakati niko hapa? Si upepo, hamwezi kuangamia kwa sababu niko hapa. Ukiwa na Yesu kwenye chombo, hata dhoruba likija, una uhakika wa kushinda.
Amen.
Una uhakika wa kushinda.
Amen.
Una uhakika wa kushinda.
Amen.
Kwa kuna dhoruba unaweza ukalipata na Yesu yuko ndani ya chombo. Hiyo jipe 100% utafanyaje? Utashinda.
Yes.
Kuna sasa changamoto ni pale ambapo hayumo.
Hapo.
Hayumo kwenye chombo. Hayumo kwenye maisha yako. Hayumo kwenye biashara. Hayumo. Watu wameshamwekea mpaka Yesu. Watu wanamwekea mpaka Yesu kwamba Yesu yeye ni mwokozi wa ulimwengu, ananiokoa na hukumu ya kutupwa motoni. Wameishia hapo, akaweka nukta. Ndugu, bado uko hapa, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hapo. Hapo.
Kama unyakuwa haujaja, unaenda wapi? Umri wako wenyewe ndio miaka 27.
Mm.
Mpaka ukafikia 80 ni lini?
Hapo.
Hakikisha kile chombo hicho kipanda Yesu yumo. Amen.
Amen.
Hebu ampiga hesabu miaka ulionayo. Umeshaiona? Toa 80 sasa.
Yes.
Maana anasema kama una nguvu ni 80. Haya, tunaenda kwenye nguvu. Si una nguvu za Mungu?
Yes.
Haya, toa 80. Niambie, imebaki mingapi? Utaishije? Na wewe kwenye chombo chako utaki awemo. Ile unataka tu awemo wapi?
Yes. Ndani.
Moyoni. Ila kwenye chombo kwenye chombo hapana.
Utaki.
Ndio maana tunajikuta tunapita kwenye mazingira magumu. Tumemwamini Mungu lakini tunaishi maisha ambayo hayaeleweki. Kwa sababu Yesu hayumo kwenye vyombo. Hayumo.
Dukani hayumo, sokoni pale unapofanyia kazi hayumo, kwenye mtaji wako hayumo, kwenye biashara yako hayumo, kwenye kilimo chako hayumo. Yaani wewe umeruhusu akae ndani. Na Yesu huwa sio mvamizi. Hawezi kuvamia, hawezi kulazimisha aingie kama wewe mwenyewe hujamtaka. Labda kama ana issue yake kama ile tuliyoisoma.
Yes.
Yesu alikuwa na issue yake, alikuwa na watu kule. Aliwaona wakati anawalisha hawa 5,000 wana njaa zao, wanataka wale. Wakati anaona kuna watu wana njaa na kiu na mimi. Kwa hiyo tunatakiwa tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa wale aliwalazimisha wavuke kwa ajili ya wale.
Yes.
Unajua hiyo habari? Maana alipovuka kule alikutana na watu wanaomtaka Yesu.
Yes. Amen.
Walipofika wakatuma watu vijijini na kwenye miji kando kando ya lile eneo, wakaalikwa wote. Wakaambiwa, jamani, yule tuliyekuwa tunamhitaji ameshafika. Kwa hiyo wewe mgonjwa, beba mgonjwa wako, nenda naye kwa Yesu.
Yes.
Wewe una shida, ndio twende. Wewe twende. Mimi siumwi, lakini na mimi nataka niende. Kila mmoja kaenda. Yesu aliponya kupita kawaida.
Yes.
Baadaye wao wenyewe wakamwambia sasa, kwa sababu na wao pia waliangalia jinsi ambavyo watu wanamzonga, wakamwambia sasa, wewe huna haja ya kuhangaika, sisi tunaomba tuwe tunagusa tu vazi lako, tunapita tunaenda. Na Biblia inasema kwamba kila aliyegusa lile vazi alipona.
Yes. Yes.
Yesu aliwalazimisha ili awafikie wale.
Yes.
Amen.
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 Kwa kile chombo ulicho nacho, wewe una chombo? Kwani huna?
Yes.
Sasa kama huna unaishije? Kuna chombo ambacho kupitia hicho unaendesha maisha yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna nini?
Chombo.
Kuna chombo. Akina Petro walikuwa na vyombo vyao, walikuwa wanavulia samaki. Siku moja Yesu akawaambia, mniazime hivi vyombo nihubiri Injili, maana watu wananizonga, mwisho wa siku watanisukuma sasa.
Yes.
Niingie katikati ya maji ili wao wawe nchi kavu nihubiri.
Yes.
Akaingia katikati ya maji akaanza kuhubiri. Alipomaliza kuhubiri akawaambia wale akina Petro, sasa ni wakati wa kuvua samaki. Mzee, mchana majira haya, lakini kwa neno lako ngoja tuzishushe. Akawaambia shusheni kule chini, yale masamaki hayako juu juu sasa hivi, yako kule chini kabisa, shusheni kule chini.
Yes.
Wakazishusha kule chini. Walivua samaki. Akavua samaki Petro, akajaza chombo chake, akawaita na marafiki zake, na wao wakajaza vyombo vyao.
Yes.
Alafu akaondoka. Kitu gani kimetokea? Walimpa Yesu vyombo vyao. Waliruhusu Yesu aingie ndani ya vyombo vyao.
Vyao.
Mwambie jirani yako, mpe Yesu vyombo vyako.
Yesu vyombo vyako.
Mruhusu Yesu aingie kwenye vyombo vyako pia.
Ruhusu Yesu aingie kwenye vyombo vyako pia.
Moyoni umemruhusu yumo, au na moyoni bado? Ehe, ila kule kazini sasa.
Hayupo.
Unaweza kuanzisha biashara. Mnaanzisha kienyeji kienyeji tu. Yaani mnaomba tu maombi kama ya kuombea juisi. Yaani wewe, Baba nakushukuru Baba kunipa mtaji Baba, nakushukuru Baba. Baba nakushukuru kweli kweli. Baba nakushukuru. Kwa kweli Mungu umenisaidia, nimeteseka mno, unalia na machozi mawili. Nakushukuru mno Baba. Amen. Kisha maliza hapo. Nasema Baba, naitakasa biashara yangu. Natakasa na eneo hili Baba. Wakati huo unaangalia angalia mteja nani anayekuja. Naomba huku mteja unaangaza angaza. Bado unamwambia karibu, ninayo hiyo bidhaa, karibu. Anakuangalia sema huyu mzee ana mizaa kweli. Haleluya. Lakini unatakiwa ili Yesu aingie, Yesu aingie kwa nidhamu.
Yes.
Yesu mkaribishe kwa nidhamu.
Oh yes.
Yesu mlete kwa nidhamu.
Oh yes.
Unasema leo katika jina la Yesu, biashara yangu au kazi yangu au familia yangu Au uzao wangu,
Yes.
namkabidhi kwa Bwana.
Amen.
Bwana kae na mimi.
Oh yes.
Bwana kae na hii biashara.
Oh yes.
Bwana kae kwenye hili shamba.
Oh yes.
Upako wake uwepo kwenye hili shamba.
Oh yes.
Maana kuna nyawi zipo. Zinaitwaje? Sema nyawi.
Nyawi.
Hizi nyawi ni balaa. Zinakuja shambani, zinacheza cheza ngoma za kienyeji pale za kichawi, au zinaondoka. Yakiota yanaishia kwenye magoti. Hayo ni mahindi. Utavuna nini?
Hamna.
Shida ni nini?
Nyawi.
Yesu hajaingia kwenye kile.
Chombo.
Endeleeni kunyamaza sababu mmeshazoea hayo maisha. Hajaingia kwenye nini?
Kwenye chombo.
Hajaingia kwenye kile chombo.
Yes.
Ila wewe unasema sante Yesu nakaa ndani yangu, ribo shaka tabaya, unanena kwa lugha. Yuko ndani ndio, lakini kwenye chombo sasa.
Ayubu.
Hata ukaribisho uliomkaribisha ni wa kinafiki. Sasa atanielewaje? Baba, nakushukuru Baba. Baba hapa mahali hapa Baba, uwepo Baba. Yaani kiaina aina yani. Yaani
Kiwiziwizi.
mnanielewa ninachokiongea.
Yes, kabisa tunakuelewa.
Yaani hakuna, yani huna nafasi kabisa kusema Baba leo hapa namtaka Mungu awepo hapa. Ufalme wake uje, utawale hapa, mamlaka yake kwenye hiki chombo na yeye awepo.
Yes.
Awepo.
Yes.
Kwenye banda la kuku awepo.
Yes.
Asipokuwepo, shetani anakuja na nyundo. Usiku unashangaa, kuangalia hivi ameshanyoka shingo. Ameuliwa na nini? Ameng'atwa nyoka, pekua hakuna shimo wala nini. Amekufa tena yule anayetagaga sana. Shetani anamuua. Kwa nini? Yesu kwenye kile.
Ayubu. Chombo.
Nani amenielewa?
Mimi hapa.
Huku nyuma mnanielewa? Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako Yesu aingie kwenye chombo chako.
Yesu aingie kwenye chombo chako.
Akimwambia tena akishaingia
Akishaingia
hata kulialia utapunguza.
hata kulialia utapunguza.
Itafika wakati utaacha kabisa.
Itafika wakati utaacha kabisa. Amen.
Sasa Yesu kijanja kijanja tu. Biashara kijanja kijanja. Familia kijanja kijanja. Yaani kila kitu ni kijanja kijanja yani.
Kijanja kijanja.
Yaani hauko serious. Nyinyi mnaanzisha, kuna wengine mnaanzisha biashara. Hamuombi, mnaanzisha tu nyinyi wenyewe kijanja kijanja. Hamuombi.
Yes.
Wenzenu wanaitaka waganga wao. Wanakuja wanafanya mambo. Ila nyinyi wachungaji wenu hamuwaiti.
Hapo.
Hamuwaiti. Na hata ukimuita kijanja kijanja yani, baba uje upitepo basi, baba uje upitepo. Yani uje upite basi tubarikipo. Ni siji. Kwa ufupi siji. Kama una mpango wa kunialika kwa staili hiyo, siji, wala usihangaike.
Hapo.
Kwa sababu sitakuja. Na nikija naweza nikaamua ngoja sasa atanielewa vibaya. Ni hivi, upako wa Mungu huwa hauna mzaha.
Yes.
Sawa?
Amen.
Huwezi kualika kwa mzaha. Amen.
Amen.
Huwezi kualika kwa nini?
Kwa mzaha
Halafu upako wa Mungu uje. Anaweza akaja mtumishi wa Mungu ili usipokee chochote.
kabisa.
Anaweza akaja.
Yes.
Anaweza akaja kabisa. Kwa sababu anasema sasa nisipoenda huyu atanitafsiri vibaya sana. Ngoja niende tu. Kuja kusalimia, amen, amen. Hongera, amina, sawa. Tuombe. Anaomba tu. Kwa sababu yani namna ulivyolipokea wewe, namna ulivyoliingiza moyoni mwako, namna ulivyoruhusu huyo baba yako wa kiroho aje kutokea moyoni mwako, yani namna ambavyo umefanya kutokea, yani msimamo wako wa moyoni mpaka unamkaribisha, ndio unaoamua upako uje au usije.
Yes. Yes. Ni kweli.
Ndio unaoamua uwezo wa Mungu uje au usije.
Yes.
Yeye anasema baba uje upitepo. Uje pitepo.
Upitepo.
Au nimekuona baba, naona umepita mtaani kwetu, naomba uje upitepo. Mungu hana mzaha.
Kweli.
Amen.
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 Nani ameelewa?
Mimi hapa.
Mungu hana nini?
Mzaha.
Wewe ulishaona hata ukiomba kimzaha mzaha, kwa kuna matokeo. Oh. Mwisho. Yaani wenzenu wana request mganga mkubwa kutoka Songea. Anabadilisha mabasi matatu mpaka anakufikia.
Kabisa.
Na nauli ametumiwa. Umeelewa? Wanatafuta jamani, ni mganga Komesha. Kwa sasa yuko Dodoma. Sasa mabasi hapa. Basi apande basi tutampokelea Lusaunga. Sinaelewa. Yaani namna anavyopokelewa, namna anavyopokelewa.
Yes.
Sisemi haya ili ufanye kama kwa mfano wa waganga. Umenielewa?
Yes.
Najaribu kukuonyesha wa upande wa pili wanavyoweza kutupiga, wanavyoweza kutuumiza, na sisi tuna nguvu kuliko wao, ila kwa sababu hatutumii hekima ya Mungu ndani yetu ili kukaribisha uwepo wa Mungu kwenye maeneo yetu, tunajikuta sisi ndio tunaumia.
Yes. Yes. Yes.
Nani ameelewa? Ukaribisho. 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 Unaweza ukahamia kwenye nyumba. Ukahamia kwenye nyumba, walishaizindika mazindiko kama 100. Bado kabla huyo aliyekupangisha hajapanunua, na yeye alipanunua kwa mtu aliyezindika, na yule aliyepanunua na yeye alizindika, na yule aliye wa nyuma yake kama watu 7 nyuma, kila mtu aliweka mapepo yake. Na bahati mbaya huwa hawakumbuki kuyatoa. Wakizindika huwa hawakumbuki kutoa, huwa hawayatoi, wanayaacha.
Kabisa. Kabisa.
Sasa niambie huo mziki jinsi utakavyokuwa mzito. Mlokole unaingia pale na Biblia yako kubwa kuliko ya mchungaji. Ukishafika pale unasema tu, Baba asante Baba, asante kwa kunipa nyumba ambayo kwa kweli hata kodi yake naimudu Baba. Unaimudu kilichochimbiwa chini.
Hapo.
Wewe unamshukuru Mungu umetoka kwenye nyumba ya 50,000 umepata 20,000. Ila hujui kilichochimbiwa pale ni kibaya kuliko 30,000 uliyoiokoa.
Yes. Hapo.
Mmekasirika wote.
Hapana.
Inawaingia.
Yes, tunaelewa.
Utakiwa sasa baada ya hapo unasema sawa, mimi nimepata ndio, ila tunatakiwa tufanye maombi. Wewe nimtafute baba yangu wa kiroho. Sisi najipigania.
Hapana. Natusaidia.
Sababu sasa nisipofanya hivyo nitasumbuka tena mimi mwenyewe.
Kabisa.
Kwa sababu majini yaliyoko pale yakikunyang'anya mtaji wote utanipata tena mimi.
Kabisa.
Niwe kukaa nyumba moja ilikuwa na majini ya kutosha. Unanisikia? Yaani siku hiyo nilipofika tu nilikuwa nimechoka, nimetoka safari na nikahamia. Hao wanafahamu.
Yes.
Nimekanyaga ile nyumba. Nikahisi kwamba hapa kuna madude ya hatari.
Kabisa.
Kaomba. Nimechoka lakini kaomba kama dakika moja, ila maombi ya maana.
Yes.
Nimechoka, nimetoka safari.
Yes.
Kama dakika moja nikaomba. Kaomba sana. Kaachilia moto, nikaamuru ufalme wa giza uliopo hapa uondoke, na naachilia ufalme wa Mungu uwepo hapa siku zote nitakazokuwepo hapa.
Yes. Amen.
Amen. Nikalala. Saa 8 likalipuka pepo. Limedumu miaka, linakuja kunishambulia ili nikabe. Nikalisukumia mbali likakimbia. Swali, ningeomba kwa mzaha?
Ningekunyoosha. Ningekunyoosha. Ningekunyoosha.
Sasa kwa nini ninyoshwe wakati na akili ninayo? Na uelewa ninao?
Hapo.
Kwani nafikiri kwa nini Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa?
Yes.
Na anasema hivi, kwa sababu umeyakataa maarifa,
Yes.
mimi nami nimekukataa usiwe kuhani.
Yes. Yes.
Sasa ukikataliwa kwa sababu ya kukataa maarifa, unaona kama unajiingiza hasara kubwa. Muulize jirani yako, haya mambo yanayozungumzwa unayaelewa?
Mambo yanayozungumzwa unayaelewa?
Piga moto. Sasa swali. Sasa baadaye wakaanza kunipa shuhuda wale waliokuwa wanakaa kwenye ile nyumba, jinsi ambavyo ilikuwa ni jasho na kivumbi,
Yes. Ila wamo.
ila wamo na hawajui. Sasa wanafurahia kodi sio kubwa sana, ila kilichochimbiwa hawakijui. Mtu unaweza ukakaa nyumba bure, amen, ila ikakusaidia kuharibikiwa sana.
Amen. Kabisa.
Yaani kweli unakuwa kwa kweli, kama nisingekuwa ni hii nyumba jamani, ningezalilika. Lakini namshukuru huyu mwenye nyumba alionipa bure nikae, kweli ningeishije na watoto wangu. Kumbe mabaya yanayokufanya uharibikiwe yako pale pale.
Yes.
Kuna nyumba zina maagano. Ukijenga nyumba ukaweka wapangaji, iweke wakifu kwa maneno haya.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni, na iweke wakifu hii nyumba katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hii itakuwa ni nyumba ya wapangaji. Yeyote atakayekuja kupanga hapa asikae miaka miwili hajajenga ya kwake.
Yes.
Watajenga.
Yes.
Lakini ukiweka mwingine mtu anaweka Mungu wapangaji, mimi sitaki wapangaji wako wanaondoka ondoka mara kwa mara, mimi nataka akikaa akae kabisa, akae kabisa. Tayari ushafanya uchawi.
Meshaenda kuroga tayari. Yes.
Sasa akae miaka yote, miaka 20 mpaka zeeke.
Eight.
Huo ndio ufalme. Lakini sasa kama Mungu wa milele atakayepanga kwenye nyumba yangu, ninaweka neno hili la ufalme wa Mungu, akizidisha sana miaka hii awe kwake.
Hapana. Miwili. Yes.
Kwa lile neno lile lililoko kwenye ile nyumba ndio litakalomfanya awe active, awe hai, afikiri. Yani kila kilala naota anajenga, kila kilala naota amenunua simenti, kwa sababu lile neno linasema kwamba hutaki kumaliza miaka mingapi?
Miwili. Yes.
Sasa vingine vinazindika. Mganga mchawi alikuja pale akazindika, akasema kwamba wapangaji wote wawe chini ya mwenye nyumba, watajenga kwa neno la mwenye nyumba, watahama kwa neno la mwenye nyumba, watakuwepo hapa siku zote. Wapangaji wenye hela nyingi wao wanakaa muda mrefu. Yaani sasa lile jini linaposimamia yale maneno ya kishetani linahakikisha hauwazi hata siku moja. Yaani ukiwaza kujenga unawaza sekunde 7, lakini wazo la kusema kwanza, ngoja kwanza nijiboreshe humu ndani, niongeze sofa zingine mpya nzuri za milioni, niongeze sijui na TV ile kubwa ile ambayo hata ukiwa na simu unaweza ukaconnect ukaangalia. Unazijua hizo?
Ndio.
Mnazijua, mnajikausha.
Na ukarabati unafanya.
Halafu ukiona rangi imechubuka kimuhemuhe, kwa kweli sitaki nyumba yenye vumbi, ngoja nimpigie bosi. Hey, kwa kweli unaendeleaje bosi? Hey, safi kwa kweli. Hey, ile kodi nimekutumia lakini naona hapa pamechubuka chubuka. Ila nimeona tu nijiongeze, nimenunua kandoo moja ka rangi, angalau nipunguze punguze. Umelogwa! Hey! Umelogwa kisomi. Utakaa miaka 20 hapo. Unakuja kujenga siku na staafu kwa sababu ya lile tamko lililo kwenye ile ardhi. Ndio maana nakusisitiza kwenye chombo awepo nani?
Yesu. Yesu. Amen.
Nani amenielewa? Na watu wakijua kwamba mtu akikaa kwenye hii nyumba huwa hawakai miaka 2 hawajajenga. Akihama tu mpangaji mwingine anaingia.
Yes.
Lakini ukiliweka kini wale wanaoweka kishirikina shirikina, kuna vibanda, sikiliza, vipo hapa mjini. Vingine navijua kwa macho na kwa nani anamiliki. Kila aliyeingiza mtaji ulifiamo. Yaani kile chumba Ni watu kama 6 7. Tangu nianze kukiona kile chumba ni zaidi ya watu 7. Wanaingiza mtaji, baada ya miezi 3 kimeisha na hama. Wanaingiza mtaji, hamna aliyewahi kupenya. Mnanielewa lakini?
Ndio.
Mnanielewa lakini?
Yes.
Inategemea waliweka watu walimweka nani.
Kabisa.
Ndio maana kwenye chombo awepo nani? Wewe unayetufuatilia kwenye chombo chako awepo Yesu.
Yesu.
Kwenye biashara awepo Yesu.
Yes. Yes.
Pale unapouzia genge lako awepo Yesu.
Yes.
Kila chombo kiwe na Yesu.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa hii nyumba yote waliopanga, wote waliopangaji, yaani akifika pale anawasalimia boss, sasa amefika. Jamani mnaendeleaje? Watoto hawa jambo. Kwa kweli nilikuja kuwasalimia. Kwa kweli mnaendeleaje lakini safi. Nasema kwa kweli mwenye nyumba anatupenda. Kumbe endelee kuwepo. Kwa sababu kile chumba Yesu hayumo, uko peke yako. Ila na yuko wapi? Wapi? Sikiliza, kilichopigwa mawimbi ni nini? Ni Petro au chombo?
Chombo.
Kwa sababu kama angekuwa analengwa Petro, wakati anaanza hatua ya kwanza ya kukanyaga angezama na kufa.
Ndio. Kabisa.
Sijui mnaelewa hivyo.
Ndio.
Kwa nini aliweza kutembea? Kwa sababu wimbi lilikuwa halimuhusu.
Kabisa. Ndio.
Wa kwenye TV watanielewa. Mnanisikiza nyinyi wa kwenye TV?
Kabisa. Tunakuelewa na sisi pia.
Yesu alikuwemo ndani ya Petro. Nazungumza nao.
Ndio.
Yesu alikuwemo ndani ya Petro. Alikuwa anakaa na Petro. Alikuwa pamoja na Petro. Petro alipotoka kwenye chombo kinachopigwa na mawimbi, akaanza kutembea juu ya maji. Akaanza kutembea juu ya maji. Paka wimbi likubwa alipoliona akaweka shaka moyoni. Ina maana asingeweka shaka moyoni, lile wimbi lisingemdhuru chochote. Kwa sababu lilikuwa limuhusu yeye, linamhusu nani? Hakikisha Yesu yumo kwenye chombo chako kwa jina la Yesu. Nani amenielewa hapa? Nani amenielewa hapa?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Baada ya kufika kule, Yesu aliponya, Yesu aliokoa, Yesu aliwasaidia, Yesu aliwaponya, Yesu alifungua wote walioonewa na Ibilisi siku hiyo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Kwa sababu lengo kuu ilikuwa ni kufika. Lakini shetani anasema sasa hiki chombo kinachowapeleka ndio kinatakiwa kishambuliwe. Hiki chumba atakachoweka biashara yake ndio kinatakiwa kishambuliwe. Yanawekwa majini 6 na panyabuku na kuwemo mle. Yaani unakuta kuna panya mpaka unachanganyikiwa. Hivi humu kuna soko la panya? Ni kachumba kadogo ila panya waliomo. Unajaza ndoo ukiwa huko. Sio Ngara labda.
Ngara yapo. Ngara yapo pia.
Panya anatoboa kuku, ananyonya juisi ya embe. Ananyonya mpaka oili. Kuku wangu. Mwambie jirani yako Yesu awe kwenye chombo chako,
Yesu awe kwenye chombo chako,
ili adui asiwe na mamlaka juu ya chombo chako.
ili adui asiwe na mamlaka juu ya chombo chako.
Tunaona Yesu alipoingia ndani ya chombo, dhoruba likafanyaje?
Yes. Likatulia. Likatulia.
Nataka mtoke saa 10 ni. Dhoruba likafanyaje?
Likakoma.
Kwa hiyo Yesu akiingia pale dukani kwako, dhoruba inafanyaje?
Yes. Nakoma.
Yesu akiingia nyumbani kwako, dhoruba linafanyaje?
Yes. Linakoma.
Yesu akiingia kwenye masomo yako, dhoruba linafanyaje?
Linakoma.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Power.
Nataka kila mtu aelewe hii. Kama ulianza vibaya, bado hujachelewa. Anza vizuri.
Oh yes.
Anza vizuri. Anza vizuri.
Amen.
Bado hujachelewa.
Ukiona kuna hali yenye utata, usijikaushe.
Yes.
Tafuta siku, piga simu babako, baba, baba, sikia, ni huku hali ni mbaya, mimi haya mambo siyaelewi. Kuna nini hapa? Nikifanya kazi hivi na hivi na hivi havinaharibika.
Ndio.
Inawezekana kuna mahali ulilala, adui akaingia kwenye chombo, tuje tumkemee atoke.
Yes.
Hii ndio kazi tuliyoitiwa, kuhakikisha kila chombo cha mteule kinakuwa na Yesu ndani
yake. Amen.
Simama juu, simama juu.
Yes.
Lila la la la. Yes. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Upande huu mmenielewa? Kule overflow mmeelewa? Overflow wanazubaa sana. Hapa katikati mnanielewa?
Yeah.
Overflow mnaelewa? Chombo chako, je, Yesu yumo ndani? Walokole wanawinda na kulinda Yesu asitoke ndani yao. Si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Yuko tena kusema Bwana Mungu wa majeshi, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Ndio.
Hataki shetani aiguse. Ila hawezi kusema Baba, mikononi mwako chombo changu nakiweka, biashara yangu naiweka, ndoa yangu naiweka, familia yangu naiweka, uchumi wangu nauweka, mashamba yangu nayaweka.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Hiyo hawasemi. Hiyo hawasemi. Na hata wanaosema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu ni wachache. Katika 100 ni mlokole mmoja, kwa sababu wale 9 wanadhani wakiweka watafariki. Nani alikwambia? Haleluya.
Amen.
Nani alikwambia? Mbona mimi niliiweka, mbona silipo sasa na mpaka leo nahubiri?
Yes.
Nisema ukiweka mikononi mwa Yesu itafanyaje?
Utakufa.
Utakufa. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Labda kama unaiweka kwa mlengo huu.
Sawa sawa.
Labda kama unaiweka kwa mlengo huu.
Sawa.
Lakini unaweza ukaiweka na akagoma.
Ndio.
Hapo unakufa, unakufa unaenda wapi? Hujafanya kazi niliyokuitia, utakaa kwenye kiti kipi? Takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu. Takatifu.
Chombo cha ndoa, kuna chombo cha kazi ya mikono yako, kuna chombo cha huduma yako, huduma ile ambayo Mungu ameweka ndani yako mtumikie. Unaweza kufanya huduma, lakini Yesu akawa hayumo. Hatari sana. Yesu anakuambia mimi sikukutuma, sikuwepo.
Ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila chombo ninachokimiliki
Kila chombo ninachokimiliki
ambacho hakimilikiwi na Yesu,
ambacho hakimilikiwi na Yesu, siku ya leo Nakiweka wakfu kwa Bwana.
siku ya leo nakiweka wakfu kwa Bwana. Yesu aingie ndani yake.
Yesu aingie ndani yake.
Uweza wa Yesu kiendeshe.
Uweza wa Yesu kiendeshe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Hivyo vyombo hapo vinapigwa na mawimbi. Chombo kinaweza kuwa biashara. Biashara inapigwa na mawimbi. Unajua mawimbi yanayosumbua biashara? Madeni, mahitaji makubwa, matumizi makubwa.
Ndio.
Yaani una biashara ya 700,000, lakini hiyo hiyo na ada ipatikane. Hiyo hiyo na wanaokudai walipe kupitia hiyo hiyo. Si unaelewa?
Yes.
Hayo yanaitwa mawimbi. Yesu anapoingia kwenye kile chombo, anaanza kukomesha yale mawimbi yanayokisumbua.
Yes. Oh yes.
Anaanza kukomesha mawimbi yanayosumbua ile biashara.
Yes. Oh yes.
Uniamini, haya maneno ni ya Mungu.
Yes. Yes.
Yaamini. Yaamini. Usidharau hicho chombo. Kama Mungu amekupa, usikidharau. Usikidharau. Kile chombo ambacho Petro alimpa Yesu ili akitumie.
Yes.
Kilivua samaki za kujaza vyombo viwili.
Yes.
Hujaelewa? Waliposhusha zile nyavu, walivua samaki kikajaa cha Petro na cha Yohana na Yakobo.
Ndio. Oh yes.
Umeelewa?
Yes.
Hao walikuwa na kampuni zao za uvuvi. Petro alikuwa na mdogo wake anaitwa Andrea, walikuwa wanavua pamoja.
Ndio.
Huyu Zebedayo alikuwa na watoto wake Yohana na Yakobo, na wao walikuwa wanavua, wanaitwa wana wa Zebedayo.
Yes. Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Lakini chombo kilipojaa, chombo cha zile nyavu zilipojaa samaki, chombo cha Petro kilijaa samaki, na cha wana wa Zebedayo kikajaa samaki.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa usiniambie kwamba chombo changu hicho hicho Mungu akitumia.
Oh yes. Power. Yes.
Lakini na yeye afanyeje? Sema awemo.
Awemo.
Hii lugha sijui kama nimeifundisha kwa usahihi, maana nilikuwa nakimbia kimbia, lakini hii lugha naomba uipokee kama ilivyo.
Yes.
Amen.
Amen.
Nenda kwenye biashara yako.
Yes.
Fanye reform. Kama kuna vitu haviko sawa, virekebishe, ondoa, omba, funja, amuru viondoke.
Yes.
Yesu awepo pale, ufalme wa Mungu uwepo pale.
Yes. Amen.
Yesu anaanza na ulicho nacho.
Yes.
Yesu anabariki hicho ulicho nacho.
Oh yes.
Huo huo mtaji anaanza na huo huo.
Oh yes.
Atakuongezea, lakini akianza na huo Now.
Huo.
Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Huyu mtumishi aliwahi kutushuhudia, alafu kuna siku nyingi tusalimia baadaye. Aliwahi kutushuhudia. Yeye alianza na kuku Tena na mtaji wa kumnunua ulikuwa ni wa kimiujiza miujiza baada ya kutoka ibadani.
moja. Yes.
Wangapi wanakumbuka ule ushuhuda? Ehe. Sasa yule yule kuku mmoja, sijajua leo wako wangapi, sijui. Wengi, sio mmoja, sio 10, sio 20, sio 100. Ni karibu elfu.
Power. Yo. Oh yes.
Sijui mnanielewa vizuri nyinyi watoto wa Mungu. Mwambie jirani yako, Yesu aingie kwenye chombo chako.
Yesu aingie kwenye chombo chako.
Huenda hajakuelewa, hebu mgeukie. Shike mkono, shike mkono.
Yesu aingie kwenye chombo chako.
Muombee kwamba chombo chako Yesu aingie. Muombee, muombee. Anza kuomba. Hujaanza bado, anza. Mwambie chombo chako Yesu aingie. Chombo chako Yesu aingie. Chombo chako Yesu aingie. Kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaondoke. Kemea kila pepo aliyevamia chombo chako. In Jesus name.
Jesus.
Ewe shetani uliyeingia kwenye chombo chake kwa kujua au kwa kujua, ninakuamuru toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu. Rika pasakata.
Ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru chombo chako, biashara yako, kile unachokitumia kuingiza kipato, ninakibariki kwa jina la Yesu. Yesu aingie ndani yake, asababishe miujiza, asababishe baraka, asababishe uzima, asababishe uponyaji, akitumia hicho hicho chombo kukufanikisha, kukuwezesha kulipa hayo madeni, kulipa chochote unachodaiwa kwa kupitia hicho chombo, kwa jina la Yesu. Natamka ushindi na baraka kwa uwezesho wa Mungu, kwa jina la Yesu, amen.